Uzuri tunasema kwamba ni wakati wa klabu ya Yanga kuendelea kufanya mabadiliko, na kwa taarifa ama usajili unaozidi kuendelea ni kwamba kaka yetu ama Mwamba Lusaka kama ni msaada, basi tunasema kwa pamoja kwamba inatosha alipotusaidia, na kwa hivi sasa tunamtakia maisha mema. Na uzuri ni kwamba kwa mujibu wa taarifa na update zilizopo ni kwamba Clatous Chota Chama tayari klabu ya Azam FC wameshafanya mazungumzo na dili linaonekana liko wazi kuweza kukamilika, na Mwamba wa Lusaka kilichobakia ni kuweza kuaga vyema mashabiki wa klabu ya Yanga ambao aliweza kuishi nao vizuri kabisa na hata wachezaji wenzie ambaye kiuhalisia ameishi na viongozi vizuri. Lakini taarifa ambayo pia kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba rasmi kabisa, yani ni swala ambalo tunasubiri ile deadline tu ya viongozi kuanza kuwaaga, na tunasubiri katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili kuweza kukamilika na kufunguliwa rasmi kabisa. Hapo nafikiri kwa zile thank you zitaanza kuonekana, lakini issue iliyopo ni kuhusu Clatous Chota Chama ni kwamba tayari ameshaiaga klabu ya Yanga. Yani kilichobakia ni kusubiri tu muda ama dirisha kubwa la usajili lifunguliwe, ndipo thank you zianze kutamarazi kama kawaida. Yani ni moja kati ya wachezaji ambao tulikuwa tunafahamu katika listi ya wachezaji watakaoweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga na kupewa thank you, basi Clatous Chota Chama ilikuwa ni panga pangua, ni lazima aweze kuondoka. Ukweli uko wazi, na sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga ambaye anaumia kuona Mwamba wa Lusaka anaondoka kwenye klabu ya Yanga. Nafikiri kwa hivi sasa kiwango cha Chama na hata pia mchango kwenye klabu ya Yanga nafikiri hauko kwenye umuhimu mkubwa, yani tukiachana na mfano mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua ukasikia anaagwa na kupewa thank you, basi huenda kwa mioyo ya mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wanaweza wakajiuliza, je, watampata kama nani wa kuweza kulisi nafasi ya Pacome Peodoh Zouzoua? Lakini kwa Clatous Chota Chama na imani na natumai kabisa kwamba wimbi la mashabiki watakubaliana na mimi kwamba kwa sasa hivi Clatous Chota Chama kwenye klabu ya Yanga hana mchango na wala hana ulazima wa kuendelea kubakia, na hilo nafikiri uongozi wa klabu ya Yanga unalifahamu na unalitambua, na hata wanachama wa klabu ya Yanga pia unafahamu kabisa kwamba Clatous Chota Chama yani ni swala la kusubiri tu dirisha kubwa lifunguliwe na aweze kuagwa kwa heshima. Lakini mpaka hivi sasa taarifa ambazo ziko wazi na tayari tumeweza kuzipata ni kuhusiana na Chama kusaini kwenye klabu ya Azam FC na kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunasubiri ile airtime tu kwenye klabu ya Azam FC aweze kutangazwa, lakini pia kwenye klabu ya Yanga aweze kuagwa rasmi kabisa kwa heshima. Lakini kwa msaada wake tunaendelea kumheshimu na ataendelea kuheshimika tokea alipokuwa kwenye klabu ya Simba na hata kwenye klabu ya Yanga. Heshima yake bado itaendelea kuwepo kwa kuweza kudumu kwenye kiwango bora kabisa kwa zaidi ya misimu 6 katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba always Clatous Chota Chama tunaweza tukamuita kwamba ni maestro of all time. Na hivi sasa pia kitendo cha kwenda kwenye Azam na kuendelea kumaintain kiwango chake ni heshima kubwa ambayo anaendelea kujitengenezea kwenye ligi ya Tanzania. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.